Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana imegusa hisia za watu wengi sana, kama nilivyozungumza hapo awali kwamba Harmonize ile kauli ambayo alisema kwamba ya kumfananisha Mwenyezi Mungu na mwanamke imemkosti, imemgharimu na imemfanya Waislamu waibuke na kumwambia ukweli kwamba amekosea sana na anatakiwa aombe radhi, aombe msamaha kwa jamii ya Kiislamu, kwa Watanzania na watu wote wanaomsikiliza. Yaani kwa Watanzania wafuasi wake, lakini kwa jamii ya Kiislamu duniani kote. Umeona? Na kutokana na kauli hiyo, iwapo kama hajafanya hivyo basi anatakiwa ajue tu kwamba yeye ni kafiri, atakufa kafiri, na hata akifa hatoswaliwa, atazikwa kama kafiri. Na pia shekhe hapa bwana ametoa wito kwa vijana wa Kiislamu wasisapoti hata kazi za Harmonize. Bwana, jambo limekuwa zito kweli kweli, na hii yote ni kutokana na kauli ambayo Harmonize aliizungumza akidai kwamba huenda Mwenyezi Mungu ni mwanamke. Bwana, kwa kiasi kikubwa. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na shekhe hapa bwana amewaka kweli kweli, amechukizwa na kitu ambacho amekizungumza Konde Boy.
Lakini sisi kama viongozi wa dini, cha kwanza tunakutaka uombe msamaha. Viongozi wa dini ya Kiislamu waombe msamaha Waislamu wenzako duniani,
Umeona eh? Kwa hiyo shekhe bwana anataka kwanza kabisa Harmonize aombe msamaha kwa viongozi wa dini ya Kiislamu, lakini kwa Waislamu wenzie pia Harmonize duniani kote. Hiyo yote ni kutokana na hiyo hiyo kauli. Lakini shekhe hakuishia hapo, tutaenda vifungu kwa vifungu mpaka mwisho. Akaendelea kwa kusema hivi.
uombe msamaha mbele ya Mola wako, kwa sababu kwa kauli hii uliyoitamka jana, kwa mujibu ya hukumu ya Kiislamu, Harmonize ukifa unakufa kafiri, na baya zaidi ukifa unatakiwa usizikwe Kiislamu.
Unaelewa eh? Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekisema ni kwamba kwa hii kauli ambayo ameizungumza Konde bwana, iwapo kama akifariki basi ajue kabisa atakuwa amefariki kama kafiri. Yani kafiri ni mtu ambaye hana dini kabisa bwana, yani hayupo kwenye Uislamu, na pia vile vile atazikwa hivyo hivyo kama kafiri, yani hatoswaliwa. Kwa kawaida ni kwamba Waislamu wakifariki huaga wanaswaliwa bwana, unaelewa eh? Unaswaliwa alafu na taratibu nyingine zinaendelea then ndo unazikwa. Lakini iwapo kwa kitu ambacho amekifanya Harmonize kwa mujibu wa hukumu ya Kiislamu, basi hawezi akaswaliwa iwapo akifariki, kwa sababu anakuwa considered kama kafiri.
Na mimi naitumia fursa hii kuwapa wito na kutoa wito kwa Waislamu duniani na Tanzania, kama Harmonize hatobadili msimamo wake wa maneno haya na kubaki na fikra hizo mpaka anakufa, basi Harmonize asizikwe na kiongozi yoyote wa Kiislamu,
Umeona bwana, so hii hali imekuwa nzito na ili jambo limekuwa zito kama unavyofahamu kwamba Waislamu hawanaga mchezo kabisa na dini. Kwa hiyo kwa kitu ambacho amekifanya Harmonize kimeonyesha kwamba amevuka mipaka, na wamesema wazi kabisa kwamba huu ni wito, hatozikwa na kiongozi yoyote yule wa Kiislamu, yani hakuna cha shekhe, imamu wala ustazi ambaye atasogelea msiba wa Konde.
wala asiswaliwe, kwa sababu tayari amekufuru naye amekufa kafir. Lakini si
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho ustazi hapa amekizungumza, na hii bwana imesambaa katika page nyingi sana. Yani ni moja kati ya story ambazo zimetrend kweli kweli, kutokana na kitu ambacho amekizungumza Konde Boy. Bwana, hii imepostiwa katika page tofauti tofauti. Kwanza kabisa kuna page hapa wameandika kuhusiana na swala hili. Kuna page hapa wameeleza hapa kwamba Shekhe akerwa na kauli ya Harmonize. Alafu akaandika hapa bwana, kumekucha, kauli ya Harmonize kwamba anadhani Mwenyezi Mungu ni mwanamke imemuibulia mazito shekhe, na shekhe amemwambia kwamba anatakiwa kuomba radhi. Ukachana na hiyo page nyingine hii hapa wamekuja wameandika the same thing kwamba kwa mujibu wa hukumu ya Kiislamu Harmonize akifariki atakuwa ni kafiri na atazikwa kama kafiri na hatoswaliwa na kiongozi yoyote yule wa Kiislamu. Huyo ni Sheikh Sule ndiye aliyezungumza hayo. Sheikh Sule ametoa kauli hizi za kutisha. Sheikh Sule ametoa kauli hizi za kutisha kwa msanii Harmonize baada ya siku kadhaa nyuma msanii huyo kuchapisha kwenye mtandao wake wa Instagram kwamba nina wasiwasi Mungu ni jinsia ya kike. Weka komenti yako hapa. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na comment kweli zimejitokeza nyingi sana kuhusiana na swala hili.
Comment zimejitokeza nyingi, lakini pia vile vile page ni nyingi sana zimeripoti kuhusiana na swala hilo ambalo Harmonize amelizungumza. Sasa ngoja tuone maoni ya wadau mbalimbali huko mitandaoni kufuatia kwa kauli ya Sheikh sasa aliyoitoa kuhusiana na kitu ambacho amekisema Harmonize. Huyu hapa si mwingine bali ni Yesco Deo, amesema kwamba bwana, kuna dini kwa kweli. Okay, siwezi kusoma hii, ni matusi, huyu amekuja kutukana. Kwa mtu anaitwa Ten Force Arts anasema kwamba Harmonize tatizo ni ulimbukeni, anapenda sana kuropoka. Kwa mtu anaitwa Binti Mtanda anasema kwamba bwana, mtoa hukumu ni Mungu tu, duniani hapa tunapita. Umeona, huyu amekuja kuzungumza jambo hilo, amedai kwamba mtu ambaye anatoa hukumu ni Mwenyezi Mungu tu, hapa duniani tunapita. Kwa hiyo huyu ameona kama vile shehe amekuja kumhukumu Harmonize. Okay, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Kaka Mkubwa TZ anasema kwamba usihukumu, hiyo sio kazi yako, ni kazi ya Allah pekee. Sasa shehe unamgomea unavyoongea na kugoma kwa jazba, kana kwamba yeye amekamilika. Tusiwe hivyo jamani. Kwa nini kila mtu anapenda kupita na upepo wa kutrendi hadi kwenye dini? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anaitwa Mchumi TZ anasema kwamba bwana, ninacho wakubali hawa wenzetu, wao hawatakagi mchezo mchezo na dini yao. Hata kama uwe ni mwenzao, ukikosea wataruka naye tu. Ila kuna sisi sasa, Mungu atusaidie. Kutwa yanaibuka mambo ya ajabu tu, mara mitume, mara mimi Mungu, mara nimeonana na Mungu, yani yeyote yule anayejiamulia fresh tu. Okay, huyu amekuja kuzungumzia kama vile kuna utofauti kati ya dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo, kwa sababu anadai kwamba Waislamu bwana, hata kama ukiwa ni wa dini yao, yani ukiwa ni Muislamu alafu ukawakosea au ukateleza kama Muislamu, wanaruka na wewe. Unaelewa? Yani ukiwa kama Muislamu alafu ukakosea ukaenda kinyume na kanuni na matakwa na sheria za Uislamu, hata kama wewe uwe nani, Waislamu wenzio wanaruka na wewe. Sasa akiwa mtu wa dini nyingine pia vile vile wanaruka na yeye. Lakini kwa upande wa dini nyingine unakuta kuna watu wanajiita mitume, kuna watu wanajiita miungu, kuna watu wanajiita manabii, kuna watu wanasema kwamba ameonana na Mungu na vitu vingine kama hivyo, lakini hakuna consequences wala hakuna mtu yeyote anayezungumza chochote. Kwa Waislamu akitokea shekhe akajiita yeye mtume, wanaruka naye. Iwapo kama ikitokea, kwa sababu haijawahi kutokea by the way. So iwapo kama ikitokea wangesharuka naye long time. So huyu amekuja kuonyesha tofauti hiyo. Kwa mtu hapa anaitwa Diver QT1 amesema kwamba lakini anayehukumu ni Mwenyezi Mungu pekee, kila mtu atavuna alichokipanda. Shehe ameongea kamaliza yote, apunguze tu jazba. Kuna mtu hapa anaitwa Badman CDE anasema kwamba hata mimi nina afiki hilo kiukweli. Na hivi sasa hivi ni tayari nimesha unfollow akaunti zake zote zinazohusika na yeye, sina haja naye tena. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kwa hiyo ndo azikwe na dini gani sasa kama nyinyi mkimkataa? Kwa mtu mwingine, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Demo amesema kwamba bwana, hivi kwani kama Harmonize akabadilisha dini itakuwaje? Na kingine, kuna baadhi ya dini sijazitaja jina, mtu akifanya makosa au kosa moja kwa moja lazima aadhibiwe, na kuna dini nyingine mtu akifanya kosa anatakiwa kusamehewa mara 70 na kufundishwa. Mimi ikitokea Harmonize akafa lazima nimuombee cause amefanya mambo mengi sana. Kifupi ni kwamba najifunza vitu vingi sana kupitia yeye, na ikitokea Konde Boy akafa, mimi ndio itakuwa mara yangu ya kwanza kuingia Dar es Salaam. Ishi maisha marefu Konde Boy. Umeona bwana? So kuna mtu amekuja amecomment hivyo. So kuna watu wamesimama neutral wakidai kwamba haya ni makosa yote, kwa sababu pia binadamu hutakiwi kumhukumu binadamu mwenzio. Hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Cha msingi ni kumuombea na kumweka wazi, lakini sio kumhukumu na kuzungumza vitu kama hivyo. So kila mtu ana muono wake kuhusiana na hii issue ambayo imetokea, na wewe pia obviously utakuwa una maoni yako. Hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, Na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.